Bondia Floyd Mayweather anaweza kutengeneza paundi milioni 28 katika pambano lake la maonyesho dhidi ya Deji mwezi ujao, na anaweza kuwa tayari kuweka rekodi yake ya kutopigwa katika siku za usoni. Pambano lake lijalo litafanyika Dubai na Mayweather atapigana na mwana YouTube mnamo Novemba 13 mwaka huu. Ni mara ya pili kwa bondia huyo mwenye umri wa miaka 45 kupigana na nyota wa mtandao wa kijamii baada ya kumchapa Logan Paul huko Florida mwaka jana. Uday Singh, mkurugenzi mtendaji wa Global Titans ambayo wanaandaa pambano dhidi ya Deji, aliambia Insider kuwa tayari wameuza 40% ya tiketi na wanatarajia kuuzwa zote. Pia amefichua kwamba malipo yanaweza kuwa juu hadi paundi milioni 28 kwa Mayweather. Singer aliendelea kuzungumza juu ya bondia huyo kurudisha rekodi yake ya kutopigwa, akisema kwamba tuna mipango ya kufanya pambano la kweli ambalo si pambano la maonyesho na Mayweather na mtu mwingine mwaka ujao. Haya ni majina makubwa sana, kwani tumevutiwa na watu wachache kama Conor McGregor na Manny Pacquiao. Hapo awali Mayweather alifichua kuwa alikuwa akipanga kupigana na McGregor mwaka 2023 wakati wa mahojiano maalum na Sportmail, lakini nyota huyo wa UFC alipuuza mazungumzo ya mechi ya marudiano. Lakini nyota huyo wa UFC McGregor alipuuza mazungumzo ya mechi ya marudiano. Raia huyo wa Ireland alipigwa kwa TKO katika raundi ya 10 walipopigana mara ya kwanza katika pambano lao lililovutia watu wengi mwaka 2017, na anaonekana kuwa tayari kuendeleza kazi yake ya MMA badala ya kurejea tena katika ndondi. Pambano hilo la McGregor kwa sasa ndilo pambano la hivi karibuni la Mayweather la kulipwa. Pambano la kwanza la Mayweather na Pacquiao bila shaka lilikuwa pambano kubwa zaidi, Mayweather akitangaza kama pambano lake la karne, na alishinda kwa uamuzi mmoja mjini Las Vegas. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho kinasemekana kwamba bondia Floyd Mayweather anaweza kupokea paundi ya milioni 28 atapopigana na bondia nyota wa YouTube Deji mwezi ujao huko Dubai? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz au katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, kutuachia mawasiliano yako kupitia katika DM au katika ujumbe mfupi wa message. Tuachia mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.